Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 na mstari wa 23. Utanisamehe ujumbe wa leo sina kichwa, utasikiliza wewe alafu utaweka kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio hiki kichwa chako, utaandika title ya ujumbe kwa kadiri wewe utakavyo elewa. Maana kila title nayo tafuta naona kama ni mstari nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni moja ya masomo muhimu ambayo yanafundisha kanuni za ufalme wa Mungu na jinsi ya kuishi hapa duniani kwa kanuni za ufalme ili uweze kuona matokeo katika kila eneo la maisha yako. Labda kabla sijasoma Mathayo 6:22 na 23, nikupeleke kwenye andiko ambalo sio sehemu ya somo hili. Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 10 janu. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwenye hizo tabia za kuiba, kuchinja, kuharibu ni shetani, maana yeye anaitwa mharabu au mharibu. Sehemu ya pili au mstari ndio nasisitiza tunapoanza. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Anasema na kisha wawe nao tele. Au tafsiri nyingine anasema nalikuja ili waishi na kufurahia maisha katika utele na utimilifu wake. Kwa Yesu alipoenda msalabani, hakuenda tu msalabani ili dhambi zetu zisamehewe, hakuenda tu msalabani ili tufanyike wana, hakuenda tu msalabani ili siku moja tufike mbinguni. Alienda pia msalabani ili hapa duniani tuishi maisha ya furaha, maisha ya utimilifu na maisha ambayo yamejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya msalaba kuna sehemu ya kukusaidia wewe kuishi katika maisha ya kila siku kwa mafanikio na ustawi. Alikuja ili uishi kwa furaha na kwa utele wa furaha maishani mwako. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza, ina sura moja tu hata hivyo, mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sema pamoja nami, Mungu anataka nifanikiwe katika mambo yote. Sema tena kwa sauti, Mungu anataka nifanikiwe katika mambo yote. Sasa nisikia, kuto kufanikiwa duniani haimaanishi kwamba hutaenda mbinguni. Lakini inategemea na hii safari ya kwenda mbinguni unaenda kwa usafiri gani? Unaenda huko ukitambaa, ukitembea, ukikimbia, ukiendesha baiskeli, bodaboda, gari, treni, basi, ndege. Yaani wewe ndio unachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana akiwa amejaa roho amemwandikia huu waraka mzee Gayo, alafu anamwambia mzee Gayo, anamwita mpenzi. Anasema naomba, Kiingereza anasema natamani. Kuna tafsiri nyingine anasema natamani kuliko kitu kingine chochote ufanikiwe katika mambo yote. Alafu anasema nakuwa na afya yako. Alafu anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tafsiri ya Kiingereza neno roho anatumia neno nafsi. Nafsi. Kwa kadiri unavyofanikiwa kwenye nafsi yako ndivyo unavyofanikiwa katika maisha ya mwilini mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mafanikio ya rohoni yanazaa ya mwilini. Roho mbinguni, nafsi ili uishi maisha ya ustawi hapa duniani. Unaweza ukafanikiwa kiroho sana, alafu ukabuma sana kimwili, kwa sababu kwenye kimwili inategemea mafanikio ya nafsi yako. Nafsi yako. Na nafsi ina vitu vitatu. Nafsi inakufikiri, nafsi inakuhisi, nafsi inakufanya maamuzi. Nia ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hisia ya kuhisi, utashi wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo usipofanikiwa katika kufikiri kwako, usipofanikiwa katika kudhibiti hisia zako, usipofanikiwa katika maamuzi yako, huwezi ukafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza, Yoshua au Yoshua sura ya kwanza. Na kwa wale ambao walikuwa hawajui Yoshua, unajua Yesu, Jesus ni jina la Kiyunani. Jina lake la Kiebrania ni Yeshua, ambayo tunapata jina la Kiingereza Joshua. Kwa hiyo Joshua ni Kiingereza cha Yeshua ambacho ni Kiebrania cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia vitu vitatu hapa kwa habari ya mafanikio yake na ustawi wake. Inapokuja kwenye mafanikio na ustawi, haihusiani na maombi, ndugu yangu. Maombi ni mafanikio ya kiroho chako. Mafanikio na ustawi haihusiani na maombi. Mafanikio na ustawi haviitikiagi maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani anamwambia unapozungumza, zungumza neno. Zungumza neno. Kwenye kila situation ambayo unakutana nayo katika maisha yako, sema neno. Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Fikiri neno. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Ishi neno. Anazungumza, anasema, maana ndipo utakapofanikisha njia yako. Anayekufanikisha sio Mungu. Anayekufanikisha ni wewe kwa kutumia kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasemi hapa ndipo Mungu atakapokufanikisha. No, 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 no. Anasema ndipo wewe utakapofanikisha njia yako. Kwa hiyo ukisema neno, ukifikiri neno, ukiishi neno, kusema kwako neno, kufikiri kwako neno na kuishi kwako neno kutafanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kiwango cha ustawi katika maisha yako kinategemea kusema kwako neno, kufikiri kwako neno na kuishi kwako neno. Sasa njia rahisi ya kusema neno ni kuhakikisha neno limejaa ndani yako. Kwa hiyo soma neno ili useme neno. Usiposoma neno huwezi ukasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Njia rahisi ya kufikiri neno, kwa sababu kufikiri ni kutafuna taarifa. Kufikiri ni kuchakata taarifa. Unafikiri kile ambacho umejilisha, taarifa zipitazo kwenye macho na masikio yako ndiyo yanaamua unavyofikiri. Kwa hiyo njia rahisi ya kufikiri neno ni hiyo hiyo: soma, Neno. Bwana Yesu asifiwe. Njia rahisi ya kuishi neno. Unaposema na kuwaza ndivyo utakavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye ya kwanza na ya pili, lazima utafanikiwa tu kwenye ya tatu. Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Hii ni mistari unaijua, tunakumbushana. Anasema heri, hilo neno heri kwenye tafsiri ya Amplified anatumia maneno matatu. Blessed, amebarikiwa. Fortunate, mwenye kibali. To be envied, wa kuhusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye heri amebarikiwa, amekubaliwa au ana kibali, alafu ni wa kuonewa wivu. Watu wanapokuonea wivu, wanapokuhusudu, wanapotamani maisha ulionayo, usijisikie vibaya. Ndio kipimo cha kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe, after rudi hapa nikuonyeshe Mwanzo 26 12 hadi 14. Mwanzo 26 12 hadi 14. Anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Mvua hainyeshi, kuna ukame. Mungu amemwambia asiondoke kwenye ile nchi. Mungu amesema atambariki. Lakini ili abarikiwe lazima afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kubarikiwa nje ya kufanya kazi, kwa sababu baraka ni nguvu za Mungu zinazokuongeza. Biblia inazungumza, inasema kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 22, anasema baraka ya Mungu inatajirisha na haichanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa hiyo baraka sio utajiri, bali baraka ni nguvu ya kupata utajiri. Baraka sio mafanikio, bali baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Baraka sio ustawi, lakini baraka ni nguvu ya kustawi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka ukame ulikuja katika nchi, akataka kushuka Misri kwa sababu kule kulikuwa na neema. Mungu akamwambia usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi niliyokuonyesha, nami nitakubariki huko. Lakini ili abarikiwe lazima afanye kazi. Sasa Isaka hajui kazi nyingine zaidi ya ukulima. Bwana Yesu asifiwe. Na kilimo alichozoea ni kilimo cha kutegemea mvua. Kuna ukame, afanyaje? Mungu, ile baraka ya Mungu maishani mwake ikampa wazo. Hebu sema wazo. Isaka akavichimbua visima vilivyochimbwa na baba yake. Baba yake alichimba vile visima ili kunywesha mifugo. Isaka alivichimbua ili aweze kuanza kilimo cha umwagiliaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Isaka akapanda mbegu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, ukitaka kufanikiwa kazi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawajapata kazi, wanatafuta kazi, ninaomba kazi kwa ajili yao, lakini sio kwamba naomba kazi za kuajiriwa tu. Sababu inawezekana unakwama kupata kazi ya kuajiriwa kwa sababu Mungu anataka kukupa kazi ya kujiajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua milango ya kufikiri kwako. Mwambie jirani yako, fungua milango ya kufikiri kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisoma, nafikiri ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu 28 na mstari wa 8, anasema Bwana ataamuru baraka zake zije juu ya ghala zako na juu ya kazi zote za mikono yako. Sasa ghala maana yake akiba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namshukuru Mungu kwa sababu hajasema kazi Amesema kazi za, yani zaidi ya kazi moja. Mungu anatamani uwe na multiple streams of income. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye kutajirika kwa stream moja ya mapato. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika hali ulionayo. Ni multiple streams zipi? Vyanzo kadhaa vipi vya mapato anataka aachilie kwako? Na unapomwomba unaweza ukaenda na hilo andiko kwamba Mungu umesema utabariki kazi za, lakini mimi na moja tu. Wengine ndio hawana kabisa. Mungu akaanze kuwapa hiyo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Angalia sasa mstari wa 13. Na mtu huyo akawa mkuu. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ili uwe mkuu. Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Angalia pale mwishoni, hao Wafilisti wakamuhusudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka akubariki, anataka akustawishe mpaka uonewe wivu, uhusudiwe. Turudi sasa kwenye Zaburi moja tumalize, alafu tuingie kwenye somo letu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Yaani kuna mambo ya kujiepusha nayo. Kuna mambo ya kujiepusha nayo. Jiepushe na shauri lisilo haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Usisimame kuangalia wakosaji wanavyokosea. Hasa sisi vijana tunaopita kwenye mitandao, angalia ni kwenye mitandao gani, websites gani unasimama. Usisimame kuangalia watu wanakosea, watavuruga mafanikio yako na ustawi wako hapa duniani. Nafikiri mmenielewa ninachosema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia. Unajua kuna vitu vingine ukifundisha Haruni, watu wanasema kwani nikifanya hili siendi mbinguni. Sikia, mimi sizungumzii habari za kwenda mbinguni. Nazungumzia habari za kufanikiwa wapi? Duniani. Maana unaweza ukafanya majanga, ukapita kwenye site za ajabu, ukatubu, mbinguni utaenda, lakini hapa duniani, mwambie jirani yako, hapa duniani ndio utakapobaniwa hapa. Uendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nini upande treni daraja la tatu wakati unaweza ukapanda daraja la kwanza tena executive? Kwa nini? Kama una uchaguzi wa kupanda ndege business class, kwa nini useme naridhika tu na coach, naridhika tu na ile ya watu wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Usisimame kwenye njia wakosaji. Acha ushilawadu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Tuache mizaa. Mgeukie jirani yako mwambie, nafikiri mchungaji anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache nini? Sawa. Kwa kuna hivyo vitu vitatu vya kuepuka. Epuka kwenda katika shauri la wasio haki. Yaani wasio haki wasikushauri jinsi ya kuishi. Unaye mshauri wa ajabu anaitwa Yesu Kristo. Unaye roho wa shauri anaitwa Roho Mtakatifu. Unalo neno linaloshauri linaitwa neno la Mungu. Usiende kwa mwenye haki akushauri. Akikushauri kwenda kwa mganga Joel, utakwenda? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sasa kwa sababu neno sheria sio neno ambalo linapendwa sana na watu wa Agano Jipya, anachomaanisha hapa tukizungumza kwa lugha ya Agano Jipya, bali neno la Bwana ndilo limpendezalo. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Sasa ukizingatia haya mambo matano, usipoenda katika shauri la wasio haki, usimami katika njia ya wakosaji, uketi barazani pa wenye mizaa, neno la Mungu unalipenda, neno la Mungu unalitafakari, angalia matokeo. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Sasa sikia, unasoma neno la Mungu kwa sababu hii, ili uweze kugundua kanuni za ufalme wa Mungu, uanze kuzitumia, uweze kufanikiwa katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa hiyo hata kama maji hamna, kwa sababu umezingatia hivyo vitu vitano, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Ukiona mtu anashindwa kuzaa matunda kwa majira, sababu kubwa ambayo inapelekea asizae matunda kwa majira, kuna kanuni za ufalme anazipuuza. Au sisi watu tuliookoka tunapenda sana ukishabanwa kwamba hujatimiza kanuni ya ufalme, unakimbilia kusema Mungu anisamee. Kanuni sio dhambi. Kuvunja kanuni sio dhambi. Hakuna mtu anavunjaga kanuni alafu ataenda jehanamu, hayupo. Hivi kwa mfano ukienda chuoni alafu husomi ukafeli, itakupeleka jehanamu? Utashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo acha kusema Mungu anisamee. Ukivunja kanuni inakuvunja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika Agano la Kale kwa mfano, utoaji wa zaka kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kanuni. Mungu alipowabana wana wa Israeli kwa kumwimbia, hakuwaambia watubu. Aliwaambia warudi kufanya kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni, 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 hutubu kuvunja kanuni. Ni sawa na kwenda pale PPF kule juu, alafu unajirusha, wakati unakuja chini unaambia Mungu nisamee kwa kujirusha. Hivi ukifika chini tu utatua tu vizuri ta, kwa sababu umeomba msamaha. Ukifika chini unakuwa uji, sababu kuna kanuni umevunja. Hebu sema nikusikie kanuni. Sema tena kanuni. Unajua Yesu alikuwa akihubiri Injili alafu akifundisha habari za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Injili kila mahali unapoona Yesu anasema na ufalme wa Mungu unafanana na, kuna kanuni alikuwa anaifundisha. Kwa hiyo usivunje kanuni alafu unasema kwamba naomba Mungu nisamee. Atakuuliza nikusamee kwani umefanya kosa gani? Umefanya dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo kila nilitendalo kama alifanikiwi, kuna vitu sivizingatii. Kanuni za ufalme sizizingatii.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.